Napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuboresha na kuendeleza maonyesho haya na kufikia kiwango cha kimataifa. Pia natumia fursa hii kuipongeza kamati ya maandalizi ya maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane kwa maandalizi ambayo yamefanya viwanja hivi kwa sasa kuwa na sura ya kipekee. Nimeona kuanzia kule magereza wametuonyesha wanafanya vizuri. Nimepita kwenye taasisi mbalimbali zinazotoa huduma za pembejeo, nimeona. Lakini hapa naomba nisisitize jambo moja la kilimo. Ukikaa mitandaoni, kuna kilimo cha mtandao, kilimo cha WhatsApp. Unapewa takwimu, lakini ukienda katika uhalisia haipo. Unaambiwa unaweza ukaanza kilimo cha matikiti, unaweza ukapata katika eka miche kadhaa matikiti haya, tuashumu bei ya kila tikiti moja ni kiasi hiki, mauzo yake yatakuwa hivi, toa bei zako, gharama zako, unapata faida hii. Hujakamilisha, unaambiwa kuna zao lingine nalo kwenye mtandao linasemwa. Lakini nataka kusema kilimo ukikifanya vizuri, kilimo ni ajira. Na hili nalisema kwa nguvu zangu zote. Ni muumini wa kilimo, ninaamini katika kilimo. Hizi kazi tunazifanya, lakini zina mwisho wake. Niliulizwa maswali na viongozi wengine, baadhi ni wakuu wa mikoa, wengine wakuu wa wilaya, wengine wa viongozi wakuu, baadhi tu wananiuliza, mwenzetu, siku hizi unashughulisha na nini? Nikawaambia kilimo. Wakaniambia umekosa kazi zote. Lakini dada yangu Mwasa tulikuwa wote, naye ananiambia ujasiriamali, anaamini katika kilimo na uongezaji wa thamani ya mazao. Sasa nilijiuliza, kama kiongozi ambaye anatakiwa kusimamia kilimo ananihoji mimi kwamba ninaenda kufanya kazi mbovu, anawezaje kusimamia kilimo? Hili ninalisema kwa uwazi na ukweli kwamba Makalla, katika kazi zote umeshindwa, unaenda kwenye kilimo, wakati hajui mimi kila msimu ninakusanya hela ya kutosha nzuri isiyo na stress. Nakaa nimekosa sana milioni 150, 200 bila shida yoyote. Lakini ananiuliza, yani katika kazi zote. Na mimi nataka niwaambie, uchumi wa Tanzania umeshikwa na mkulima na wakulima. Wakulima ndio wengi. Ndio maana mkulima akiwa bize tunaanza kutafuta visingizio eti hela kwa sababu tunaenda mwisho wa mwaka haionekani. Hapana, ni kwa sababu mkulima ameamua kupeleka hela zake shamba. Kwa hiyo kuna haja ya kuonyesha kwamba kilimo ni ajira kwa vijana. Japo najua vijana matarajio yao anataka hela za chapchap. Maana pia kuna mweleka pale nilikuwa nauliza hizi mbegu unapata gunia ngapi za mahindi? Maana wanapoeleza wanakuambia sijui gunia 50 kwa ekari, zingine 30, zingine 20, 15. Unaweza ukaenda ukalima, usipozingatia unapata, siwezi kutaja hata takwimu zake. Kwa hiyo vijana wetu wanataka mambo ya chapchap. Anataka achukue bodaboda hapo hapo, akishanunua apande na kutafuta na mteja na kupata hela hapo hapo na kuondoka. Kwa hiyo inabidi sisi viongozi tuwaonyeshe vijana wetu na Waaminishe wananchi kwa vitendo. Mahali popote ulipo ni fursa.